LINAH, mambo vipi?
Poa.
First of all, how do you feel kuperform kwenye Carnival?
Najisikia raha, mashabiki zangu wameenjoy, wamefurahi mziki mzuri, so mimi niko poa yani, nimefurahi sana kwa sababu hiki ni kitu kikubwa.
Mapokezi ya ngoma yako mpya unaonaje? Kama
Mapokezi yako vizuri. Namshukuru Mungu, ndio kwanza leo siku ya pili, lakini naona mchongo unavyoenda. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu mashabiki zangu.
wewe ni msanii ambaye unaangalia viewers ama unaangalia mashabiki wana staging wana?
Mimi naangalia mashabiki, naangalia mashabiki zangu wamepokeaje wimbo. Viewers kiukweli ikija kwenye biashara of course lazima niangalie kwa sababu the more napata viewers ndio the more napata hela. Unaelewa? Lakini sana naangalia mashabiki zangu inakuwaje. Michongo sio kwenye viewers tu. Mashabiki zangu wamenipokeaje, imekuwaje, na kwenye michongo mingine huko inaenda, naitwa kwenye show na perform, umeelewa? Hamwezi wote mkaingiza hela sehemu moja. Lazima kuna hichi kitazidi, kuna huyu atazidi huku huku watu zidi. Kwa
Let me take you back to 3 years ago, ngoma yako na Lecho inaitwa Same Boy.
yes.
Ile ngoma idea ilitoka wapi?
Ile idea kuna this guy anaitwa Sajay ndo alituandikia kwa sababu sisi ni watoto wa kike. So alitamani tufanye kitu fulani ambacho cha tofauti.
Nilichokipenda kuna mwisho hiyo ngoma ikiisha, nilitamani siku moja ningekutana nikuulize hilo swali kwamba mlikuwa mnampenda mvulana mmoja, lakini huyo mwanaume alikuwa anapendwa kumbe na one of your friends. That was so creative.
Yeah, ni kweli. Yaani wote tulikuwa tunajikuta tunampenda mtu huyo huyo, ndio maana tukasema same boy. Yeah.
So Milina ni mtu ambaye anakufuatilia sana mtandaoni kwenye Instagram yako, na moja ya comment unayokutana nao shabiki yako alisema, kwa nini unapenda sana kuvaa nguo ambazo za utupu?
Jamani. Sijui kwa nini hiyo imekuwa kama ni topic. Labda sijui maumbile ndio maana mtu anaweza kaongea, kwa sababu kama nguo hizo kuacha mapaja kufanya, mbona wasichana wengi tu wanavaa wanaacha? Kwa nini mimi? Kwa hiyo it means mpaka mtu ananifuatilia, it means nimemvutia.
Kwa watu wana confuse, ni maumbile, sio kwamba eti unafanya kusudi.
Ni maumbile, sio kwamba ni usifanye makusudi, maumbile yangu tu yanamfanya mtu. Ndio maana inakuwa ina attention. Umeshanielewa
Unaua.
We, stamina naamsha.
Bwana, thank you so much.
Cheers.